Labda unajua maneno ya wimbo huu wa watoto. Unaenda hivi: Yesu ananipenda, najua hili kwa sababu Biblia inanieleza hivyo. Wadogo ni wake, wao ni dhaifu, lakini yeye ni mwenye nguvu. Ndiyo, Yesu ananipenda. Ndiyo, Yesu ananipenda. Ndiyo, Yesu ananipenda. Biblia inanieleza hivyo. Sasa ngoja nikuambie mpendwa, hakuna kitu kingine kinachotuliza, kinachotia moyo au chenye nguvu zaidi kuliko ukumbusho huu mdogo na rahisi wa upendo usiokoma wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Miaka kadhaa iliyopita nilisoma kuhusu matumizi ya kweli ya wimbo huu mdogo wakati wa vita. Marekani mwenye asili ya Kikorea alijiunga na jeshi wakati wa vita ya Korea kama mchungaji wa kijeshi, na kwa kuwa kijana huyu alijua lugha ya Kikorea, alipelekwa kwenye kambi ambapo wafungwa wa vita wa Korea Kaskazini walikuwa wanashikiliwa. Kwa kweli hakujua kabisa pa kuanzia na askari hawa ambao walikuwa wamelelewa kama wasioamini Mungu katika nchi yao ya kikomunisti. Basi Bwana akamsukuma afanye jambo la ajabu kidogo. Alipofika, aliingia kwenye eneo la kwanza la kuwashikilia na kuzungumza na wanaume hao kwa lugha yao, na mara moja wakamzunguka kwa hamu kusikia huyu Marekani mwenye asili ya Kikorea alikuwa na nini cha kusema. Lakini yeye alianza tu kuwafundisha jinsi ya kuimba wimbo huu mdogo, Yesu ananipenda, najua hili. Kisha akawafundisha maana ya kila neno katika wimbo huo. Alikuwa akienda kutoka eneo moja la kuwashikilia hadi jingine, akirudia mbinu ile ile, akifundisha wimbo ule ule mdogo. Basi katika kipindi cha miezi michache iliyofuata, maelfu kadhaa ya askari waliweka imani yao kwa Yesu Kristo. Na baada ya vita, unaweza kufikiria, waliachiliwa na kurudi katika nchi yao ya nyumbani. Nadhani wapendwa, itakuwa ya kuvutia siku moja kuona mavuno ya kiroho mbinguni kutokana na ushuhuda wa wale askari wote wa Korea Kaskazini waliomwamini Kristo. Basi wimbo huu mdogo kwa kweli unafupisha ukweli ambao tuko karibu kuusikia katika mistari ya mwisho ya Warumi 8. Paulo anaonekana kutarajia mtu akiuliza swali, sasa unajua, je, hakuna mambo fulani ambayo yanaweza kututenga na upendo wa Mungu? Mambo ambayo yanaweza kuonyesha kwamba Yesu kwa kweli hatupendi baada ya yote. Basi kujibu hilo, Paulo anaanza kutaja mambo muhimu sana hapa kwenye mstari wa 35 ambayo hayawezi kututenga na upendo wa Bwana. Kama vile anaandika dhiki au shida au mateso au njaa au uchi au hatari au upanga. Sasa tunapaswa kufikiria nini kuhusu orodha kama hii? Waumini watakutana na magumu na mateso. Ninawaza kuhusu wale askari wa Korea Kaskazini wakirudi kwenye taifa ambapo kuwa Mkristo kunamaanisha hukumu ya kifo. Kwa kweli, Paulo hata anasema hapa katika mstari wa 36, kwa ajili ya Mungu tunauawa mchana kutwa. Tunahesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Sasa je, kuuawa kwa ajili ya imani hakuonyeshi kwamba Mungu hatupendi? Kwa sababu hakuweza kutulinda dhidi ya upanga. Sasa mstari huu kwa kweli unatoa maelezo ya kinabii kuhusu mateso ya taifa la Israeli pamoja na mateso ya waumini katika kila kizazi. Kwa kweli mstari wa 36 ni nukuu kutoka Zaburi 44, na hiyo ni utabiri wa mateso kwa wale wanaomfuata Mungu katika kila kizazi. Ninaamini Paulo anaweza kuhisi mateso yanakuja kwa kanisa la mwanzo. Wakristo hatimaye watasulubiwa, watakatwa vichwa, kuchomwa hadi kufa, kuzamishwa majini. Wengine watapakwa lami na kisha kuwashwa moto wakati Kaisari Nero anapofanya sherehe nyingine ya nje. Yaani, unaweza kufikiri kwamba Yesu hapendi kanisa lake sana hivyo. Kwa hiyo kile ambacho Paulo anafanya hapa ni kujibu swali hili kwa kutupeleka mtazamo wetu kwenye umilele. Tunahitaji kuchukua mtazamo mpana na wa muda mrefu kuhusu nani atakayeshinda vita hii. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 37, katika mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi kwa yeye aliyetupenda. Sisi ni zaidi ya washindi. Neno la Kigiriki ni hipanikao.
Ni neno lililounganishwa linalochanganya nike ambalo linamaanisha ushindi na hipa au hupa ambalo linamaanisha juu na zaidi. Tunatumia neno hipa mara nyingi sana, hasa tukirejelea watoto wetu. Basi tafsiri ya Kilatini ya neno hili lililounganishwa ni super victorious, yaani washindi wa juu kabisa. Kwa hiyo Wakristo sio tu washindi katika mawazo ya Paulo. Wao ni washindi wa juu kabisa. Kwa hiyo Paulo anatueleza kwamba haijalishi hali zetu hapa duniani zinaonekanaje, sisi ni zaidi ya washindi, washindi wa juu kabisa, kwa sababu hapa ndipo hoja ilipo, hatutengani kamwe na upendo wa Kristo. Sasa hapa kwenye mistari ya 38 na 39 Paulo anaongeza mambo mengine 10 kwenye orodha ambayo yanaweza kutufanya tuwe na shaka kama Yesu anatupenda au la. Kwanza anaandika hapa kwamba kifo hakitatutenganisha kamwe na upendo wa Mungu. Sasa kwa Mkristo, kifo ni mkono tu unaofungua mlango wa mbinguni. Paulo anaongeza hapa kwamba wala kifo wala uhai hauwezi kututenganisha na upendo wa Kristo. Acha nikuambie, kifo kinaweza kuwa cha kutisha, lakini maisha ni hatari. Yesu alisema, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo 28:20. Maana yake hautawahi kukumbana na hatari yoyote maishani peke yako. Yesu yu pamoja nawe siku zote. Kisha Paulo anasema kwamba huwezi kutenganishwa na upendo wa Kristo na malaika. Sasa ulimwengu alioishi Paulo ulijaa ushirikina kuhusu malaika. Kwa kweli, marabi walikuwa wakiwafundisha watu kwamba kila kitu katika ulimwengu wa kimwili, hata majani ya majani, yalikuwa na malaika aliyehusishwa nayo. Lo, walikuwa chini ya kila kichaka, kila majani ya majani, kila jani kwenye kila mti. Marabi pia walikuwa wakifundisha kwamba malaika walikuwa na wivu kidogo kwamba Mungu alikuwa amewaumba wanadamu na waliamriwa kuwatumikia wanadamu. Naam, Paulo anamhakikishia mwamini kwamba malaika hawana nguvu mbali na mkono wa Mungu na hakuna malaika anayeweza kuingilia upendo wa Mungu kwetu. Kisha Paulo anataja hapa, watawala hawawezi kututenganisha. Hili ni neno linalotumika mara nyingi kwa ulimwengu wa mapepo. Nadhani Paulo alikuwa anasema hapa hata Ibilisi na mapepo yake, watawala wa ufalme wa giza, hawawezi kumtenganisha muumini na upendo wa Kristo. Sasa Paulo anaongeza kwenye orodha maneno haya, wala mambo ya sasa wala yajayo hayawezi kukutenganisha na upendo wa Kristo. Hakuna kitu katika maisha yako ya sasa, hakuna kitu chochote huko mbele katika maisha yako ya baadaye kinachoweza kufuta usalama wako kama mtoto mpendwa wa Mungu. Na hiyo inajumuisha aina yoyote ya akili bandia ambayo watu wanaogopa inaweza kutawala dunia siku moja. Basi hakuna kitu cha baadaye kinachoweza kukutenganisha na upendo wa Kristo anayetamala juu ya vitu vyote. Paulo anaongeza hapa mwishoni mwa mstari wa 38 kifungu hiki, wala nguvu. Neno nguvu limetokana na neno la Kigiriki dunamis, neno lile lile linalotumika katika Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 10 kumwelezea Simoni mchawi. Alijulikana kuwa na nguvu za kikultu, dunamis, nguvu. Hivyo Paulo anasema kwamba sio tu ulimwengu wa mapepo hauna nguvu ya kukutenganisha na Kristo, bali hata watu wenye nguvu za kishetani pia hawana uwezo huo. Hawawezi kwa namna yoyote kukulaani au kukuwekea laana au kukufunga kiasi kwamba Kristo asiweze tena kuongoza maisha yako. Sasa Paulo anaongeza kwenye orodha hapa katika mstari wa 39 kwamba muumini hawezi kutenganishwa na upendo wa Kristo kwa urefu wala kina. Maneno urefu na kina ni maneno ya kiastronomia yaliyokuwa maarufu katika siku za Paulo na hata leo, yakihusiana na urefu ambao ni kilele cha nyota na kina au sehemu ya chini kabisa ya nyota. Ulimwengu wa Paulo uliamini kwamba nyota zina nguvu juu ya siku za usoni, hatima ya watu. Na kwa njia, mamilioni ya watu leo wanaamini jambo hilo hilo. Wanajua alama yao ya nyota walipozaliwa, wanasoma nyota kila siku ili kufanya maamuzi kuhusu mamia ya mambo katika maisha.
Kwa maneno mengine, kile ambacho Paulo alikuwa anasema ni kwamba ule urefu na kina cha nyota na sayari ambavyo vinadaiwa kuwa na nguvu na ushawishi juu ya kile ambacho watu wanaweza kukutana nacho maishani havina kabisa kabisa athari yoyote wala nguvu. Paulo anasema hiyo si kweli. Nyota haziwezi kukuumiza, hazina nguvu juu yako. Huna haja ya kuwaombea au kuzungumza nao au kutoka kwao, hawawezi kukushawishi. Haziamui hatima yako. Nyota hazifanani na Mwokozi ambaye kwa njia aliziumba. Sasa Paulo anaongeza kipengele kimoja cha mwisho kwenye orodha yake hapa anapoandika wala kitu kingine chochote katika viumbe vyote. Ninapenda hilo. Anasema kwa maneno mengine, endapo nimeacha kitu nje, nitaongeza sentensi hii ya mwisho hapa inayojumuisha kila kitu katika viumbe vyote. Wapendwa, mko salama milele kwa sababu Mungu Mwana ambaye aliumba kila kitu, alikuja kufa msalabani kwa ajili ya kila kitu kukuhusu wewe. Na kwa kuwa alijua kila kitu kukuhusu wewe na dunia unayoishi leo, hakuna kitakachomshangaza, hakuna kinachoweza kukutenga na upendo wa Kristo. Hivyo basi, ninapendekeza hivi. Hebu tuimbe leo, Yesu ananipenda, najua hili kwa maana Biblia inanieleza hivyo. Wadogo ni wake, ni dhaifu lakini ana nguvu. Ndiyo, Yesu ananipenda. Ndiyo, Yesu ananipenda. Ndiyo, Yesu ananipenda, Biblia inaniambia hivyo. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.